Yes, uhaligani mtazamaji wa Ga Power TV, ni siku nyingine tena tunapata nafasi ya kukutana katika TV yako pendwa, lakini mimi hupenda kupaita kilinge cha burudani. Bwana, kilinge si cha mganga tu, lakini kwetu tunakiita kilinge cha burudani, na mganga pekee humu ndani unaweza kuniita John Justin John Alet. Yes, kupitia ukurasa wa Instagram wa Ga Power TV nimekutana na posti ambayo inamhusisha msanii wa muziki kutokea huko nchini USA. Jamaa anatambulika kwa jina la Alka Damo, ambapo katika posti ya Instagram ya Ga Power TV ilipostiwa hiyo posti na ikaandikwa caption ilikuwa ikisomeka hivi: Instagram ya msanii Alkadamo yapotea ghafla, nini tatizo? Ni kama kiurizo fulani hivi. Bwana, kupitia ukurasa wake wa Facebook msanii Alkadamo ameshia ujumbe kuonyesha kwamba akaunti yake ya Instagram imepotea. Lakini sasa mimi katika chunguza chunguza zangu nilipita hapo chini nikakuta comment ya msanii D Thanks. Ni bwana ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya muziki huko nchini USA. Na katika comment yake alikomenti kitu kifupi sana kinachosemekana kwamba katapeliwa, yani jamaa katapeliwa. Nikasema sasa isiwe tatizo, kwa sababu unajua dunia imebadilika, kuna watu wana experience nyingi, wamekutana vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja nimcheki jamaa mwenyewe atuelezee, na amefunguka mengi kweli kweli. Ni sio mwongeaji sana, mtu msikilize alichokisema msanii D Thanks. Bwana D Thanks, hem tueleze, umecomment katika posti ya Instagram ya Ga Power TV, na kulingana na comment yako labda utakuwa na experience. Tueleze hiki kitu kilishia kukukuta au una uelewa gani kuhusiana na hili swala?
Yes baba, unajua katika vitu vya Instagram kupotea kunakuwa na vipengele kadhaa fulani kufanya Instagram yako itapeliwe ama kupotea. Na kipengele cha kwanza, wasanii wengi wanataka followers za kuforce hizi. Unajua kuna wataalam kabisa ambao ni wakubwa sana kwa vitu vya mtandao, watakujia wanakwambia, "Ebane, tunaweza tukakupa followers nyingi kibao," na wengi wao ni wa Tanzania, wa India na wa Nigeria, wakakuahidi kuwa watakupa followers nyingi kibao, alafu mwisho wa siku wakakwambia, In order for us kukupa followers, hebu tupe credit yako ya Instagram kama vile username, password." Alafu au wataalam ukiwapa zile details zote, yani unakuta akaunti yako wamekuhack na utakuwa tena na nini na access ya akaunti yako. Yani worst case scenario, inawezekana jamaa kapitia hizo njia hizo na mwisho wa siku akajikuta kuwa ametapeliwa. Ndo mimi ambayo nafahamu sana hiyo, na mara nyingi hiyo ndio inakuwa one of the reason kwa akaunti yako kutapeliwa. Inawezekana kuna interest fulani jamaa alikuwa anaitaka kupitia hao wataalam, alafu kwa bahati mbaya akawaachia access zake, sababu ukitazama akaunti yake bado ipo, lakini posti zote zimevutwa. So wale wataalam wamemtapeli, wamechukua hiyo account na kuhifadhi kwa wenyewe, alafu wale wataalam wenyewe watakuja tena wataiuza hiyo account, watatafuta watu wengine ambao wanatafuta account hizo ambao zina full followers, watazijaza followers nyingi, afu watarudia tena kwa wasanii kadhaa wakiwaambia kuwa ebane, kuna account hapo unahitaji ukanunue. So ndo biashara yenyewe hiyo, ndo wanafanyaga wale watapeli hao. So mimi kwa uzoefu wangu na kwa experience yangu, hiyo ndo mimi na wazia imetokea. Mimi sijawahi kuwa victim wayo, lakini wameshanifikia wale majamaa wataalam, wakakwambia, "Ebane, tunahitaji tukupe followers," afu mwisho wa siku wakakutapeli. Yani hiyo ndo mimi experience yangu.